Na tutaambia hii siku ya leo Jumatano inamaanisha nini kikanisa kama kanisa Katoliki, na waumini wanapaswa kuweza kufanya kitu gani ndani ya kanisa? Karibu.
Asante sana. Kwa majina naitwa Padre Lazaro Moti, ni padri mishonari wa shirika la Wasalvatoriani, makao makuu jimbo la Tunduru Masasi. Sasa hivi ni paroko msaidizi parokia ya Msalaba Mtukuka Rugoba.
Karibu. Naomba utuambie pia hii siku ya Jumatano nimeona watu wengi wamekuja kanisani wamepaka majivu na mimi pia nimepaka majivu. Utuambie maana ya majivu ni nini na siku ya Jumatano waumini wanapaswa kuweza kufanya kitu gani kama sehemu ya mfungo wa Kwaresima?
Jumatano ya Majivu mara nyingi kulingana na mama kanisa ni siku ambao makanisa inaanza rasmi kipindi cha Kwaresma, ambao ni kipindi cha siku 40 ambao tunajiandaa kwa ajili ya tukio kubwa, ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hivyo kanisa linaanza kipindi hiki tukianza siku ya Jumatano ya Majivu, ambao ndio siku hii ya leo. Wote waumini wamepakwa majivu, na majivu haya yanatukumbusha kwanza kuwa sisi ni binadamu na sisi ni udongo na tutarudi udongoni au mafumbini tulikorudi. Kwa hivyo tunapoanza kipindi hiki cha toba, kinatukumbusha sisi wote tuko safarini hapa duniani. Cha muhimu ni kufanya matendo makuu ya Mwenyezi Mungu, kuishi kadri ya mapenzi yake Mwenyezi Mungu na yale yote tuliyomwaidia Mwenyezi Mungu katika ahadi zetu, iwe za ubatizo, ziwe za ndoa, ziwe za utawa. Ndio.
Asante. Na umesema siku 40, labda utuambie tunahesabu kuanzia leo siku zote mpaka lini, au ni siku gani ambazo zinahusika kwenye hesabu hii ya siku 40?
Mara nyingi tukianza kuhesabu kuanzia siku hii ya leo Jumatano ya Majivu mpaka ije ile Jumamosi jioni, Jumamosi ya Fikiria, asiwe siku 40, zinakuwa siku 46. Lakini sasa tunapotoa kuanzia 46, hapo katikati kuna siku za Dominika. Katika mfungo huu wa Kwaresma, siku za Dominika daima zinakuwa ni siku ya Bwana. Kwa hivyo hatuwezi kuhesabu Dominika kama ni siku za Kwaresma, kwa sababu ni siku ambayo Bwana wetu Yesu Kristo alifufuka. Kwa hivyo katika kipindi chote cha Kwaresma, mle katikati siku za Dominika bado tunaendelea kusherekea ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hivyo ina maana ukihesabu kutoka leo mpaka siku ile ya Jumamosi jioni itakuwa siku 46. Na katika kipindi hiki tunakuwa na majuma 6 mpaka tufikie siku ya Pasaka. Kwa hivyo ndio maana siku zote za Jumapili tunatoa zile siku ya Jumapili. Kwa hivyo ndio maana zinabaki siku 40. Lakini kiujumla kutoka Jumatano ya Majivu mpaka Pasaka zinakuwa siku 46.
Asante baba, tumefahamu kwamba tunatoa hizo siku za Jumapili na tunashukuru sana, na waamini nadhani wamefurahia kwa huduma ya siku ya leo. Karibu sana baba MustLead TV, na tuna enjoy kuweza kupata huduma yenu.
Jina langu naitwa Flora Joseph Kesi. Mimi ni katekista na hudumu kigango cha Mwenye Heri Isidori Bakanja Fukayosi, na pia nafanya huduma kituo cha sala Mtakatifu Gaspari Kalimeni na kituo cha Mtakatifu Petro Karabaka kwa masista.
Zungumziaje siku ya leo na wewe ni nani pia utatufahamisha? Karibu.
Okay, kwa siku ya leo, leo ni Jumatano ya Majivu. Kwa jinsi ambavyo naielewa vizuri, siku ya leo ni Jumatano ya Majivu. Tunapaka majivu kwenye paji la uso ambalo ni ishara ya wazi ya mfungo. Kwa hivyo tunafunga siku 40.
Majivu kwa utaratibu, waumini wengi huwa wanaguswa wakija kupata tafakari ya pamoja juu ya maisha yao, hasa ukiangalia sisi wanadamu kwamba katika vyanzo vyetu inaonekana wazi kwamba sisi ni mavumbi na mavumbini tunarudi. Hivyo ahadi hiyo inawavuta waumini wengi ili kuja kuona kwamba wao wanajitambua, ili wajue wazi kwamba katika kumwendea Mungu basi kuna yale ambayo Yesu alituagiza, hasa alipokuwa katika kipindi kile alipoingia kwenye kabla ya mateso, alipofunga siku 40 ili kuona kwamba anauingia ulimwengu wa kumtangaza Kristu kwa neema chini ya uwepo wa Mungu.
Baba asante.